Na mtazamaji wa NEC Online TV, karibu katika kipindi cha magazetini leo kutoka hapa NEC Online TV. Na kumbuka leo ni Oktoba 27 mwaka 2023. Kuletea kipindi hiki kutoka hapa NEC Online TV. Naitwa Mroki Mroki, karibu. Na mtazamaji wa NEC Online TV, sasa nikupitishe katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma ambazo zinaandika habari za michezo na burudani katika magazeti yaliyotufikia hii leo. Na moja kwa moja nakwenda kuanza na gazeti la Nipashe. Gazeti Nipashe wao habari kubwa walioipa uzito hii leo wanasema Makonda asema sitolipa kisasi. Awapa angalizo mawaziri wakuu wa mikoa, wataalamu sayansi ya siasa wakuna vichwa. Ni habari hiyo iliyopewa uzito wa juu katika gazeti hili la Nipashe hii leo. Na tukienda habari nyingine nasema Mpango ang'aka mchezo mchafu kuzuia ujenzi viwanda vya dawa. Bodi ya mikopo kunasa wakwepa deni wakitumia serikali za mitaa. Ni habari hizo katika gazeti hili la Nipashe ukurasa wa mbele. Lakini michezo upande gazeti hili la Nipashe wao habari kubwa walioipa uzito wanasema Yanga kuitumia Singida FG kujiimarisha kileleni leo inawakabili Singida FG, huku Gamondi akitabiri kuwa ugumu katika mchezo wa leo unaotokana na kama kawaida Nipashe wanaacha dash dash dash. Lakini habari nyingine inasema Robertinho aelekeza nguvu ligi kuu. Ni habari hizo katika ukurasa huu wa michezo wa gazeti hili la Nipashe. Tukienda gazeti Majira, gazeti Majira wao habari kubwa wanasema Makonda watia joto mawaziri, pia wamo ma RCDC, asema hatamvumilia wasiowajibika, awatumia salamu nzito Chadema, atangaza mkakati wa kuwakabili. Ni habari hizo katika gazeti hili la Majira. Lakini habari nyingine gazeti la Majira anasema kishindo cha Rais Samia elimu ya juu chaanikwa. Ni habari hiyo. Lakini habari nyingine anasema vigogo taasisi ya elimu waburutwa mahakamani. Ni habari katika gazeti hili la Majira. Lakini TAKUKURU kuchunguza mradi wa milioni 500. Ni gazeti la Majira hii leo. Majira upande wa michezo wao wanaandika Yanga Sports Club Singida FG lazima apigwe mtu leo. Ni habari hiyo. Bonge la mechi kwa Mkapa, makocha watambiana. Ni habari katika gazeti la Majira, na hawana habari nyingine bali habari picha ikionyesha mshambuliaji wa timu ya taifa ya wanawake Twiga Stars Okpa Clement kulia akipambana na mchezaji wa timu ya taifa ya Botswana katika mchezo wa kufuzu Olympic mwaka 2024 uliochezwa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Hawajatuambia matokeo yalikuwaje katika mchezo huu. Lakini tukienda gazeti la Uhuru, gazeti Uhuru wao habari kubwa wanaandika hii leo, Makonda awakunjulia makucha viongozi wavivu, ni watakaoshindwa kutatua kero za wananchi, wamo baadhi ya mawaziri wakuu wa mikoa na watendaji. Asema chama kitawachukulia hatua, mapokezi yake yatikisa daa licha ya ratiba kuzuia shamra shamra kubwa. Ni habari hiyo. Lakini habari picha ikimwonyesha Paul Makonda huyo akiingia katika viwanja vile vya Lumumba pale akiwa anaendesha pikipiki maarufu kama bodaboda. Lakini habari nyingine katika gazeti hili la Uhuru inasema Dr. Mwinyi ametekeleza ilani ya CCM 100%. Ni Dimwa huyo anasema. Habari nyingine, SMZ kusambaza huduma za intaneti vijijini, mageuzi makubwa yaja sekta ya uvuvi. Ni habari katika gazeti la Uhuru. La habari nyingine nasema Dr. Mpango, hakuna atakayekwamisha ujenzi viwanda vya dawa nchini. Ni habari katika gazeti hili la Uhuru. Uhuru upande wa michezo wao habari kubwa wanaandika Yanga Singida FG mechi ya rekodi heshima, ikimwonyesha Aziz Ki na Meddie Kagere, kifaru cha Kinyarwanda hicho kikiwa hapo. Tukienda gazeti Habari Leo. Gazeti Habari Leo wao habari kubwa walioandika hii leo wanasema Rais Samia agusa wengi, hotuba bungeni Zambia. Ni habari hizo kutoka huko nchini Zambia ambapo Rais Samia Suluhu Hassan akiwa kwenye ziara. Wabunge wapinzani wachumi wa msifu kuimarisha diplomasia. Tanzania Zambia zapitisha maazimio kuongeza biashara. Ni habari hiyo. Lakini habari nyingine nasema mpango ataka uadilifu kiwanda cha Glove. Ni kutoka Habari Leo hiyo. Lakini habari nyingine nasema Majaliwa atoa agizo TAMISEMI mikataba ya lishe, TRA yataja changamoto 4 ukusanyaji kodi. Ni habari hiyo. Bodi ya mikopo wakusanya bilioni 530 kwa miaka mitatu. Ni gazeti la Habari Leo ukurasa wa mbele. Lakini tukienda Habari Leo upande wa michezo na burudani, wao habari kubwa hii leo waliopa uzito wanasema Mkude aidai Malt bilioni 1. Haya ni habari hizo. Habari nyingine nasema Twiga Stars waichapa Botswana, Yanga yaikabili Singida Big Star. Ni habari katika gazeti hili la Habari Leo. Lakini kwa upande wa habari ya burudani hapa anasema Mo Music arudi tena, turudie. Haya ni habari katika gazeti hilo. Lakini tukienda kuangalia gazeti la Mwananchi, gazeti Mwananchi wao habari kubwa hii leo wanaandika Makonda aliamsha. Ni habari hiyo katika ukurasa wake wa mbele. Anza kwa kurusha kombora kwa mawaziri wakuu wa mikoa, akionya hata kuwa msemaji wa kutetea watu, awataja Mbowe, Lissu, Chadema nao wajibu mapigo. Ni habari hizo katika gazeti hili la Mwananchi ukurasa wa mbele. Lakini habari nyingine anasema mzee wa miaka 115 ajiandalia mazishi yake. Ni habari kutoka wapi? Ukisoma gazeti la Mwananchi basi utaweza kujua huyo ajuza wa miaka 115. Habari nyingine anasema wadaiwa sugu bodi ya mikopo kitanzini, shilingi 731 bilioni za kusanywa hizo au zinadaiwa kwa hawa wadeni. Ukisoma gazeti hili utaweza kujua zaidi. Tukienda gazeti Mwana Spoti, gazeti Mwana Spoti, gazeti maalum kwa ajili ya habari za burudani na michezo. Ukurasa wake wa mbele unaandika Robertinho andaa surprise Simba, aielezea ishu yake na Kibu ilivyo. Ni habari hiyo. Lakini habari nyingine anasema na mtasema sana, Yanga fulu mziki, Singida yafunga busta, macho yote kwa Tchakei Aziz Ki. Haya ni habari katika gazeti hili la Mwana Sports hii leo. Na tumetamatisha dondozi wa magazeti namna hiyo. Naam, mtazamaji wa NEC Online TV, mpaka kufikia hapa sina la ziada kutoka katika udondozi wa habari za magazetini hii leo. Hadi wakati mwingine nikikuaga kutoka hapa NEC Online TV. Naitwa Mroki Mroki, kwa heri.